Kubwa mno kwa ushindi huu ambao tumeupata kwenye masoko, kwa sababu sisi ni wateja wa NMB, lakini katika kuweka kwenu pesa na kutumia NMB hatukuwa tunatarajia vitu kama hivi. Tulikuwa tunaendelea kujiwekea pesa, tulikuwa tunaendelea kutumia tu NMB kuweka pesa na kutoa pesa basi.
Yeah.
Lakini baadaye leo inapokuja tunapewa na zawadi kutokana na kutumia kwa NMB, ni faraja kubwa sana, sababu kama mnavyojua sisi ni wajasiriamali.
Endelea kusogea kwenye mabanda ya Vande Online uweze kupata bidhaa safi.
Wajasiriamali tunapokuwa na chombo kama hiki kwetu, tunakuwa NMB inakuwa imetuvusha pakubwa sana.
Product kutokea pale Italia, product kutoka India.
Tunapata fursa kubwa ya kuweza kutoa vitu kutoka soko dogo kupeleka soko kubwa, kutoka vitu vinavyotoka mkoani vikishuka stendi kubwa, tunaenda kupokea vitu vyetu bila gharama kwa sasa, kwa sababu chombo tunacho.
Yeah.
Kwa jumla tunashukuru sana NMB,
Ndugu waandishi wa habari, baada ya
Tunayo chapati
wametuwezesha
event hii.
maker.
sana.
Sifa za chapati maker, kwanza, cha
Na unaambiaje watu wengine?
Naam.
kwanza inasukuma yenyewe,
Unaambiaje watu wengine ambao
Kwa ujumla mimi nawahamasisha hasa wajasiriamali wenzangu kwenye masoko, wamachinga, watumie sana NMB.
hakuna habari sijui ya kusukuma chapati na chupa. Hii inasukuma chapati yenyewe na inapika chapati yenyewe, inafahamika kama Roxmaker chapati.
Na mimi nilipokuwa nasikia tu zawadi nilikuwa nafikiri sio kitu ambacho kinawezekana kukipata, lakini maadamu kimegusa mwenyewe nasema kumbe hili jambo lipo na linawezekana. Kwa hiyo watumie NMB. NMB wana kanuni ya kurudisha kwa wateja wao kiasi fulani, na sisi leo tumeona hii, tumepokea toyo tunayo hapa kama mnavyoiona, kwetu ni furaha. Watumie NMB, kwao watakuwa ni faraja na wanaweza kupata zawadi kama hizi.
Nande Adolifi Tulikinywa, natokea Mwanza.
Tunaendelea
Nimefurahi sana kupata pikipiki, nimefurahi sana sana tena sana. Nawaambia wenzangu ambao wanacheza NMB benki, na washauri nao waingie, na ni mchezo ambao ni wa kweli, na nitaenda kuwa balozi kule Mwanza atakapofika, na sio mchezo ambao sio wa uongo, ni wa kweli.
ikiwa leo ni tarehe 7,
Na washauri wale ambao hawajafungua akaunti za benki wakae nao wakafungua akaunti za benki, na washauri na wanakaribisha sana, na mimi nitaendelea kucheza mpaka nitakapopata guta.
basi sisi kama Vande Online tunayo ofa kwa siku ya leo. Product yetu ambayo inapika maharage, inapika pilau kama jinsi unavyoona leo kuanzia kwa bei ya ofa kabisa.
Okay, sawa. Okay. Kwa majina naitwa Jackson Mbilinyi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Wina, wasambazaji wa spea za pikipiki na spea za magari Kariakoo.
Vande Online tunakuletea ofa ya Sabasaba. Endelea kusogea kwenye banda letu la Vande Online uweze kujipatia bidhaa bora, bidhaa safi.
Nina furaha kubwa kushinda zawadi hii ya Samsung TV kutoka kwa taasisi ya kifedha NMB Bank, benki karibu yako ambayo inatuhudumia huduma nzuri sana.
Hapo iko heavy duty blender yenye uwezo wa kusaga nafaka, blender ambayo inasaga viungo vya chai, inasaga viungo vya pilau, blender ambayo inasaga mpaka vyakula vya moto
Hii yote inasababishwa na wateja wanaohudumiwa na benki hii wanapenda sana kuitumia na kufanya miamala na benki hii. Hivyo basi wanafanya biashara na sisi kupitia NMB Bank.
Jacqueline Mwigani, aise, nimefurahi sana kushinda hii friji ambao NMB wamechezesha draw yao ya
Bonge la mpango.
Bonge la mpango. Kwa kweli ni furaha kubwa kuwa mmojawapo wa washindi, na shauri watu waendelee kutumia NMB. Asanteni.
wa kudumu zaidi.
Morogoro, maeneo ya Masimbo Road. Mimi nilikuwa nikifungua akaunti ya NMB, nilikuwa nikiweka pesa na kutoa pesa,
Ukinunua blender kutoka kwetu, basi umenunua blender ambayo hautakuja kununua tena blender katika nyumba yako ama katika hoteli yako.
nikafikia hatua ya kuweza kushinda. Nimeweza kujishindia pikipiki aina ya Skymark. Hivyo mimi nawashauri vijana wenzangu bodaboda ambao mko kule Morogoro, kule nyumbani Masimbo Road, wenye bajaji kama mimi kule, naomba muweze kufungua akaunti ya NMB kwa sababu hii akaunti inakusaidia kama mnavyoona
Hii blender iko na sifa nyingi. Kwanza ni commercial blender, unaweza ukaitumia kwa biashara. Pili, inaweza kusaga vitu vikavu, kwa mfano inaweza kusaga mahindi na kuwa unga, inaweza kusaga vyombo vya chai, vyombo vya pilau, ina uwezo wa kusaga vyakula vya moto.
nilivyoweza kushinda hapa ni kwa sababu ya kuweka pesa na kutoa kwa wingi na kwa